Aliyekuwa kiongozi wa upinzani nchini Malawi Lazarus Chakwera mwishoni mwa wiki iliyopita aliapishwa kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya kushinda katika marudio ya uchaguzi mkuu wa nchi hiyo baada ya kupata asilimia 58.57 ya kura zote na kumwangusha rais aliyekuwa madarakani Peter Mutharika. Uchaguzi huo ulirudiwa baada ya upinzani kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompa Mutharika ushindi mwembamba kwa madai kuwa kulikuwepo ukiukwaji katika zoezi hilo la kidemokrasia. Safari yake ya kisiasa kwa rais huyu mwenye umri wa miaka 65 ilianza mwaka 2013 pale alipopata uongozi ndani ya chama cha Malawi Congress huku akiwa hana uzoefu wa kutosha. Leo hatuna stori ndefu zaidi ya kukuletea wasifu wake kwa ufupi ili uweze kumfahamu rais huyu mpya wa Malawi. Chakwera alizaliwa mwaka 1955 katika mji mkuu wa Malawi huko Lilongwe katika familia ya watoto watano. Aliishi na dada zake baada ya kaka zake wawili kufariki. Mnamo mwaka 1977 Chakwera alitunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa akibobea kwenye falsafa kutoka chuo kikuu cha Malawi. Mwanasiasa huyu amesoma katika vyuo mbalimbali na fani nyingine kama elimu ya dini na kumfanya kuwa mtaalamu wa mambo ya theolojia aliyopata katika chuo cha The Pan African Theological Seminary. Kutokana na kujikita kwenye dini, Chakwera aliwahi kuajiriwa kama mkufunzi msaidizi kutoka chuo cha Assemblies of God cha Theology kutoka mwaka 1983 hadi mwaka 2000, ambapo mwaka 1996 alipanda na kuwa principal. Kutokana na harakati zake hizo, ni dhahiri kuwa Chakwera amejikita zaidi kwenye suala la dini. Hata alipoamua kujitumbukiza kwenye siasa, wengi walipigwa na butwa. Kilichowastaajabisha ni kujiunga kwake kwenye chama cha MCP na kukifanya kujizoolea wafuasi wengi. Ajabu ni kuwa wakati anaingia kwenye siasa, Chakwera alikuwa bado ni rais wa Assemblies of God hadi alipoamua kugombea uongozi kupitia chama hicho, alishinda kwa kishindo. Ilimchukua muda mrefu kuingia kwenye siasa, japo kwa muda mrefu vyombo vya habari vya Malawi vilikuwa vikiandika juu yake kutaka kuingia kwenye siasa. Ilifikia hatua ambapo wafuasi wa MCP walianza kumwomba kugombea, kwani waliamini kutokana na umaarufu alionao angekiinua, na hili lilidhihirika kuwa ni kweli kwa kuwa alipojiunga na chama hicho kilipata nguvu na wawakilishi wengi. Katika uchaguzi wa mwaka 2014 almanusura wafuasi wake waingie barabarani kushinikiza kubatilisha matokeo ili atangazwe yeye, lakini Chakwera aliwatuliza wana Malawi kutokufanya fujo na kuwasihi kuwa gharama ya kuondoa amani Malawi ni mbaya kuliko yeye kupewa uraisi. Aliwaambia kama Mungu hajaamua acheni, wakati wa Mungu utakapofika hatutahitaji kumwaga damu ili tupate kuiongoza Malawi. Aliendelea kuwa mbunge wa jimbo la Lilongwe North West. Wakati huo wote akiwa anafanya siasa, alikuwa ameshaacha kuliongoza kanisa tangu mwaka 2013. Rais Chakwera ni baba wa watoto wanne na ana mke mmoja. Huyo ndiye rais mpya wa Malawi, Lazarus Chakwera. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown, asante na uwe na wakati mwema.